Ndio kwa maana tunajua Ruto kuna help ameweka, kuna nini ameweka. Sisi Wajaluo na Waluo ndio tunajua. Wakikuyu hawezi ona hiyo. Mkikuyu akifika kuruku class 7, kama huwezi uza dawa ya mende, supu ya panya, unanunua ndoo, unaweka nini? Unaweka mwiko ndani. Unauza mwiko 50-50 hapa. Hiyo ndio kazi ya wado. Wengine wamebaki wanauza muguka. Nataka kusema hivi, Ruto ana invest tena kwa mambo ya nini? Sports. Na sport hakuna Mkikuyu anacheza ball. Ukipata hata lineup ya jana, si ni Wajaluo tupu na Waluhya. Sasa Mkikuyu atajua aje kama Ruto alipeana 1 million? Atajua aje? Kikuyu awache kusumbuana na Kanjo Mudhuru waende acheze ball saa ngapi? Kulikuwa na Mkikuyu mmoja mjinga mwenye alikuwa anacheza ball na aliwacha Kahata na aliwacha. Saa hii wenye wanacheza ball wote Kenya, Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo Ruto saa hii ana invest kwa Wajaluo na Waluhya. Hiyo milioni moja moja ndio tumepewa. Ule kijana mwenye alifunga hiyo bao, nyumba yake saa hii tayari Ruto ameanza huko Homa Bay. Hiyo ni development kwa Wajaluo. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka investment ingine inataka uinvest. Invest kwa maji. Wakikuyu hawana maji. Omena zizaane uweke chakula kwa Lake Victoria. Omena zizaane tuchukue omena tupeleke ng'ambo tuuze huko. Huku Mount Kenya tutaki maendeleo. Wamepata maendeleo hiyo miaka yote. Umejua kupata Mkikuyu mwenye anacheza ball ni kama kuambia nani? Kupata Mkisii ambaye ni pastor. Wewe umewahi sikia? Umewahi sikia? Umewahi sikia kwa hii Kenya ati Reverend Onyonka? Umewahi sikia? Umewahi sikia ati Reverend Onyonka? Hakunanga Pastor Mkisii. Mkisii unampata tu kwa Embarambamba, comedy, huku kwa Miwa na wheelbarrow na nini na gumboot. Unampata kwa ndizi, lakini hatupate reverend ama pastor ama archbishop Mkisii, hiyo ni kitu ngumu sana, kwa sababu hata sauti yao peke yake iwezi hubiri. Wakisii wote wako na soprano. Embarambamba si pastor. Hizo zile vitu anaipa ni TikTok. Anataka unimwagie ndani. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. William Samoei Ruto saa hii ana invest mahali Wajaluo wako na Waluhya. Unaona hata hii mambo ya affordable housing. Hii ni mambo ya Wajaluo na Waluhya. Kwa sababu Wakikuyu, hata umejua hii Kenya, Mkikuyu na Mkongo tofauti ni kubwa sana. Kwa sababu Mkikuyu pia ni mkimbizi. Mkikuyu ameuza shamba yake nyumbani, amekuja kugrab shamba Nairobi. Ruto akibomoa ni no man's land. Anakuja kulala hapa Jacaranda. Hawana hapa shamba. Huko kwa hawana mashamba. Kwa hivyo mimi nataka kusema Mkikuyu na Mkongo ni kitu moja. Ruto venye anaweza tesa Mkongo, akitesa Mkongo anatesa Mkikuyu. Kwa sababu sasa hii anajenga affordable housing. Hizi manyumba zao hizi watabomoa rudi na Murang'a. Na Murang'a pia walishauza shamba. Kwa hivyo Mkikuyu pia hana shamba Kenya venye Mkongo hana shamba. Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya. Hizi mambo za affordable housing, hizi ni mambo zetu, sisi ndio tunajengewa kwa sababu sisi ndio tumekaa Nairobi. Umejua Wakikuyu wanasemekananga ati wako wengi Nairobi. Na kura nayo wana Nairobi. Ina maana Mkikuyu wa Kiambu anatoka nyumbani asubuhi na cabbage anakuja anauza hapa Muthurwa. Jioni anarudi kwao. Hawakuangi huku. Hata hizi nyumba zenye wamejenga hapo kwa mto hizi. Wajaluo siku yenye watarefuka, watoke kwa hizi nyumba zenu hazina kabiro hizi. Hizi nyumba zenu zimekaa hivi. Na ni ndogo ndogo, haina hata square, imekaa hivi. Unapata Mjaluo mzima pia mwenye kuna kili inakaa kama kili ya kondoo. Ameishi kwa ile nyumba na anaishi na mtungi ya gas hapo ni kama mwenye kwa ICU. Ile siku tutakuwa wajanja, mtakuja kuchukua hizi ujinga zenu. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, bomoa hizi vitu, Wakikuyu wakuwe no man's land, wakuwe kama Wakongo, waanze kuuza kahawa na kaimati hapa Jacaranda.